بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hakuna asiyefahamu ya kwamba tupo katika mwezi ambao kwamba ni wa Dhulhijja, mwezi ambao ni wa 12 kulingana na kalenda yetu sisi Waislamu. Na tukiwa katika mwezi huu kuna masiku ambayo kwamba ndani yake ni bora zaidi kuliko masiku mengine, kama alivyofundisha Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Katika masiku hayo kuna siku ambayo ni bora zaidi, siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anateremka mpaka mbingu ya duniani kuwa karibu na viumbe vyake, ambayo ni siku ya Arafa, siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafanya kheri nyingi sana kwa viumbe vyake. Hutuba yangu ya leo insha Allahu Ta'ala nimeonelea na kupendelea niweze kuizungumzia siku hii ambayo kwamba ni ya Arafa, ambayo kila mmoja anamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amuwezeshe kuweza kuifikia siku hii ya Arafa, ambayo ni siku bora, siku ambayo ina matukio mbalimbali ambayo Muislamu anatakiwa ayajue, lakini pia kuna baadhi ya mambo Muislamu huyo anatakiwa aweze kuyafanya ndani ya siku hiyo ya Arafa, ambayo haiko mbali siku hiyo.
Leo ni tarehe 8 kulingana na kalenda yetu Waislamu. Kesho insha Allahu Taala, ambayo ni Jumamosi, inakuwa ni tarehe 9 ambayo ndiyo siku ambayo ni ya Arafa. Lakini watu wamekhtalifiana kulingana na kalenda hii, ila siwezi kuliingilia hilo. Mimi nahitaji kuzungumzia ule ubora na fadhila ambazo zinapatikana ndani ya siku hii ya Arafa insha Allahu Taala. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, fayaumu Arafata, siku ya Arafa, huwa al-yawmu alladhi akmala Allahu fihi lihadhihi al-ummati ad-dina, ndiyo siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekamilisha kwa ummati Muhammadi hii dini ya Kiislamu ambayo leo tupo ndani yake. Wa atamma fihi alayhim ni'mata, na vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweza kukamilisha ndani ya siku hii ya Arafa neema yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fafihi nazala qawlu Allah jalla wa ala, siku ya Arafa ndiyo siku ambayo iliyoteremka neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala, alyawma akmaltu lakum dinakum. Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala anasema leo nimewakamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza juu yenu neema yangu, wa raditu lakumul islama dina, na nimeridhia kwenu nyinyi ummati Muhammadi Uislamu ndio dini yenu. Aya hii iliteremka katika siku ya Arafa, siku ambayo mimi na wewe twaisubiri kwa hamu na ghamu ili tuweze kuyafanya yale yanayotakiwa kufanywa ndani ya siku ya Arafa. Kaangalie Suratul Maida aya nambari 3. Walam yanzil ba'daha halalun wala haram, na baada ya kuteremka aya hii katika siku ya Arafa haikuwahi kuteremka aya nyingine ya kuhalalisha au ya kuharamisha. Fa inna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallama, kwani hakika mtume rehma na amani zimshukie yeye, asha ba'daha 81 yawman, baada ya kuteremka hii aya katika siku hiyo ya Arafa, mtume sallallahu alayhi wasallam aliweza kuishi siku 81 peke yake. Qala al-Baghawi rahimahullah, amesema al-Baghawi rehma za Mwenyezi Mungu zimuendee yeye, fakanat hadhihi al-ayatu, na ikawa hii aya naa ya Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, ndiyo habari na ndiyo tangazo ya kifo cha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Nenda kwenye tafsir Al-Baghawi juzuu nambari 2 ukurasa ni wa 10, utakwenda kuyapata maneno hayo. Wa fi sahihain, na katika sahihi mbili, na maanisha Bukhari na Muslim, an Tariq bin Shihab qal, kutoka kwa Tariq mtoto wa Shihabi amesema, jaa rajulun min alyahud, alikuja mtu mmoja miongoni mwa Mayahudi, yani hakuwa Muislamu mtu huyo. Ila Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, akaja mpaka kwa Umar ambaye ni khalifa wa pili wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Faqala, akasema Myahudi huyo, ya amira almu'minin, ewe kiongozi wa waumini, innakum taqrauna ayatan fi kitabikum, hakika yenu nyinyi Waislamu munasoma aya katika kitabu chenu cha Qur'an. Lau alaina ma'shara alyahudi nazalat, lau aya hiyo sisi Mayahudi ndiyo imeteremka kwetu, Latakhadhna dhalika alyawma ida, tungeifanya hiyo siku ya kuteremka hiyo aya ni siku ya Idi, ni siku ya sherehe, sisi tunafurahia ndani ya siku hiyo. Angalia Mayahudi shekhe hawa ambao si Waislamu, wanafahamu ubora, wanafahamu fadhila ya mambo ambayo kwamba yanapatikana ndani ya siku ya Arafa. Lakini leo mimi na wewe Arafa hii inapita wala hatufahamu yale mambo mazito ambayo ukiyafanya yanakuwa na ubora, yanakuwa na fadhila kubwa amama Allahi subhanahu wa ta'ala. Sasa Myahudi anamwambia Umar ya kwamba lau aya hiyo imeteremka kwetu sisi Mayahudi, basi hiyo siku tungeifanya ni siku ya sherehe, tungeifanya hiyo siku ni ya Eid. Qala wa ayu ayatin? Umar akasema kumuuliza Myahudi, na ni aya gani unayoizungumzia hiyo? Qala, akasema Myahudi, qauluhu, ni neno la Allah subhanahu wa ta'ala, alyawma akmaltu lakum dinakum, leo nimewakamilishieni ummati Muhammad dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza juu yenu neema yangu, wa raditu lakumul islama dina, na nimeridhia kwenu nyinyi Uislamu ndiyo dini. Faqala Umar radhiyallahu anhu, Umar akasema radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, wallahi na apa kwa Mwenyezi Mungu, inni la a'lamu al-yawma alladhi nazalat fihi ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, hakika yangu mimi nafahamu lini, siku gani iliteremka hiyo aya kwa Mtume Muhammadi, rehma na amani zimshukie yeye, wasaata allati nazalat fiha ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na nafahamu wakati na kipindi ambacho hiyo aya imeteremka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ashiyata Arafata fi yaumi Jum'a, ilikuwa ni jioni ya siku ya Arafa, tena ilikuwa siku ya Ijumaa. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 3017, Imamu Al-Bukhari kaipokea kwa nambari 45, Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi An-Nasa'i kwa nambari 5027. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, tukienda katika ubora na fadhila katika siku ambayo kwamba ni ya Arafa, yaumu Arafata, siku ya Arafa, yaumul itqi minan nar, ni siku ambayo watu wanaachwa huru na moto, walmaghfirati lisayiat, na ni siku watu wanakwenda kufutiwa makosa yao na madhambi yao na Allah jalla fi ula. Siku hiyo ya Arafa. Wa fi hadha alyawm, na katika siku hii, yakthuru utaqau llahi minan nar, wanakithiri wanaoachwa huru na moto na Allah subhanahu wa ta'ala. Wayajudu fihi rabbuna ala ibadihi almu'minin, na Mwenyezi Mungu jalla fi'ulah analeta kheri zake nyingi juu ya waja wake ambao ni waumini. Wayubahi bihim malaikatahu almuqarrabin, na siku ya Arafa Mwenyezi Mungu anajisifu kwa wale malaika wake ambao kwamba wapo karibu. Haya yote yanapatikana siku hiyo ya Arafa. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, ma min yaumin, hakuna siku, akthara min an yu'tika Allahu fihi abdan minan nar, ambayo Mwenyezi Mungu anawaacha watu wengi huru kutokamana na moto, min yaumi Arafata, kama siku ya Arafa. Allahu akbar! Siku ya Arafa ni siku ambayo watu wengi wanaachwa huru na moto na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini maal asafi shadid, siku hii inapita kama mfano mtu hajui kama ni Arafa.
Na ukija ukichunguza, wengi wala hatufahamu kalenda yetu sisi Waislamu. Hii kalenda huwa inafahamika ikiwa inakaribia Ramadhani. Ukifika ule mwezi ambao kwamba wa kutazamwa sasa ili watu waingie kwenye Ramadhan, mtu ndo anarudisha fikra na mawazo yake, kwani shekhe, leo bwana ni tarehe ngapi? Huu ni mwezi gani shekhe? Ndio aambiwe bwana leo tarehe 28 Shaaban shekhe. Oh, basi inshallah, kumbe kesho tunaangalia mwezi shekhe. Baada ya kuwa Ramadhani imemalizika, ile kalenda inafanya nini? Inampotea. Kalenda hiyo itamjia wakati gani? Unapofika sasa mwezi wa 12, anayatafuta yale masiku ambayo kwamba yaliyokuwa bora. Akishaingia kwenye Idi, basi moja kwa moja yale masiku yamesahauliwa, ile miezi imesahauliwa, tunakwenda na kalenda ambayo kwamba haituhusu sikio wala ndewe. Sikio ni hili na ndewe ni hii, kama haujui Kiswahili. Sasa siku ya Arafa ni siku ambayo ni nzito, ni siku ambayo Mwenyezi Mungu anawaacha watu wengi huru na moto. Wa innahu la yadnu, na hakika ya Mwenyezi Mungu ndani ya siku ya Arafa huwa anakuja karibu na waja wake. Thumma yubahi bihimul malaikata, kisha Mwenyezi Mungu anajisifu kwa wale malaika wake. Yaqul, akisema, ma arada haula, mnadhani hawa watu wanataka nini kwangu? Hao ni watu gani? Ni wale ambao kwamba Allah jalla fi ula amewajalia wamekwenda katika hija, wakati ule wamesimama kwenye viwanja vya Arafa, ndiyo Mwenyezi Mungu anakuwa karibu na watu wale, akiwa na malaika wake wa karibu, akiwa anajisifu, kisha akiwauliza wale malaika, mnadhani hawa watu wanahitaji kitu gani kutoka kwangu? Haina maana kwamba Allah jalla fi ula hafahamu kile ambacho wanakihitaji wale mahujaji, kile ambacho wanakihitaji ambao wamesimama kwenye uwanja wa Arafa. Hapana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayafahamu yote hayo. Lakini ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya kibri chake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyinyi si mlisema hawa watakuja kumwaga damu na kufanya ufisadi? Hawa ni kina nani? Wamekuja kufanya nini? Wanahitaji kitu gani kutoka kwangu? Hadithi imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 1348. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 5796. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kuwaambia wale malaika wake wa karibu, ishhadu malaikati, shuhudieni enyi malaika wangu, anni kad ghafartu lahum, hakika yangu mimi nimewasamehe dhambi zao zote hawa jamaa. Leo ni nani ambaye hataki kusamehewa dhambi zake? Lakini leo maal asafi shadid, madhambi tuliyokuwa nayo makontena kwa makontena. Leo mtu anaweka pesa nyumbani kwake mrundo, kila siku anahesabu, ana akaunti tatu, ile na milioni 3, ina milioni 2, ile na milioni 5. Anakwambia hii bwana ni akaunti ya nyumbani, ya matumizi ya nyumbani bwana, hii ni ya shughuli zangu mimi mwenyewe, hii ni akiba yangu bwana kwa ajili ya watoto wangu baadaye. Shekhe, hija ambayo kwa mwaka unatakiwa mara hiyo moja peke yake, wewe hautaki kwenda kufutiwa uchafu na dhambi zako ambazo ulizokuwa nazo. Kula hakumaliziki shekhe, itafikia mahala kula kwako kutakata. Kuvaa kumaliziki, itafikia wakati kuvaa kwako sasa kutakata, utakuja uvishwe nguo ambayo kwamba haina marembo, nguo ambayo haina madoido yoyote, kitambara ambacho kwamba leo uko hai, ukiambiwa ya kwamba tukushonee kanzu, basi utaona hakuna dharau uliyofanyiwa kama dharau ya aina hiyo. Nani leo yuko tayari kile kitambara cha sanda, hata kama amekosa hana kitu, ni kapuku fukara, aambiwe bwana tukushonee kanzu hichi kitambara, nani atakubali? Atasema hii ni dharau kubwa sana.
Yaani mimi mnanifananisha na maiti, mnataka kwenda kunivisha sanda, nimekosa thamani kiasi hichi. Lakini huyu mtu hajui ya kwamba hicho anachokikataa ipo siku ambayo kwamba haijui ni siri ya Allah jalla fi ula, atakuja kuondoka duniani. Kile anachokikataa ndicho ambacho atakuja kufanya nini? Atakuja kuvishwa. Kwa hiyo wapenzi katika imani, siku ya Arafa ni siku ambayo msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala unapita kwa watu wale. Hadithi hii ameisahihisha Sheikh Albani fi sahihi Targhib, utaipata kwa nambari 1154. Tukienda katika ubora nambari 3, fadlu saumi yaumi arafata lighairi alhajij. Tunaangalia ubora na fadhla ya kufunga katika siku ya Arafa kwa wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu hakuwajalia kwenda kwenye ibada ya hija. Yule ambaye aliyekwenda hija hafai kufunga siku ya Arafa. Haina maana ya kwamba eti kwake ni haramu, hapana. Kufunga kwake si haramu, lakini kwa nini ameambiwa asifunge? Ni kwa sababu ili aweze kupata nguvu ya kuweza kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwenye viwanja vya Arafa. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati mmoja akiwa kwenye viwanja vya Arafa aliletewa maziwa, Mtume akaweza kunywa. Mtume hakufunga siku ya Arafa anapokuwa yuko hija. Kwa hiyo mimi na wewe ambao hatukubahatika kwenda kule, hii siku inatuhusu. Kwa sababu gani? Kuna mambo ambayo ni bora, kuna mambo ambayo kwamba ni mazuri, unapofunga unakwenda kuyapata wewe mfungaji. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshikie yeye, siyamu yaumi arafata, kufunga ile siku ya Arafa, ahtasibu ala Allah, ni imani yangu na matarajio yangu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, an yukaffira sanata allati qablahu wasanatu allati ba'dahu, inakwenda kufuta funga ile madhambi ya mwaka uliopita na ule mwaka ambao kwamba unafanya nini, unakuja. Angalia ule ubora Sheikh, ambao kwamba unapatikana kwenye hiyo siku moja tu ya Arafa. Lakini leo siku hii inapita, mtu ukimuuliza kwambia Sheikh, bwana nina vidonda vya tumbo Sheikh, bwana twawaachia nyinyi ambao mna afya njema. Kweli hatukatai, afya ni neema, lakini ndugu yangu, siku zote unakula, siku hii siku moja tu Sheikh ya kushinda kuvumilia hiyo njaa yako Sheikh, ukapata huu ubora. Au tuambie mwenzetu, hauna dhambi? Hauna madhambi ambayo unayoyafanya? Leo kila aina ya madhambi yamejaa. Kama hautoyafanya wewe mwenyewe binafsi, lakini utayafanya bila kupenda. Leo utaangalia haramu, leo utashika haramu, leo utakula haramu, leo utazungumza maneno ambayo sio mazuri, ili mradi tonge liende wapi? Mdomoni. Kuna watu leo hawaishi isipokuwa kula kwao lazima wadanganye. Mtu atakuja shekhe, atakwambia mama yangu shekhe amekufa shekhe. Haya, wasemaje shekhe? Wallahi ndugu yangu, ukinisaidia 10,000 basi nina imani nitasimamia sanda, nitasimamia na baadhi ya vitu shekhe, naomba unisaidie 10,000. Sasa inakuwa mtihani. Wakati mmoja nikiwa mwanafunzi, tukiwa Tabur assembly au mstari kwa lugha ya Kiswahili ile assembly ile, tukiwa pale na shekhe wetu Allahu yarhamuhu, ambaye Sheikh Siraj Ar-Rahmani Nadawi Al-Qadhi, akatokea bwana mmoja pale, uso umevimba, machozi yamejaa katika uso wake, analia shekhe. Shekhe bwana akaingiwa na huruma, na mzee wetu mashallah alikuwa na huruma shekhe, ikabidi amfuate. Una tatizo gani bwana? Mamangu amekufa. Mamako amekufa eh. Kwa hiyo unahitaji nikusaidie nini? Mzee wangu nikipata sanda mimi basi inshallah itakuwa nimemsaidia sana mama yangu, itakuwa pia umenisaidia sana mimi. Basi mzee akamuita yule ambaye anasimamia store kule, kumbe kuna sanda ambazo za tayari za wanaume, za wanawake na za watoto.
Akamwambia, bwana, hebu mwambie huyu akueleze mama yake yukoje nini, alafu itolewe sanda kule ende akastiriwe mama yake. Hapana Sheikh, si hivyo bwana. Vipi sasa watakaje? Sikukwambia kama mimi nataka sanda, unipe pesa mimi nikanunue sanda. Si ulisema nikikupa sanda wewe tayari nimekusaidia wewe. Mbona huyu tayari inaonyesha wazi ya kwamba yeye hakufiliwa, lakini anamuua mama yake kwa sababu ya njaa. Leo ni wangapi wanawadanganya watu sijakula siku tatu? Yaani siku tatu hujakula na watembea una nguvu Sheikh. Mtu amuona atembea adunda kabisa akwambia siku tatu hajakula Sheikh. Wewe unajua wazi huyu jamaa huyu anipiga mchanga wa macho, lakini msaidie tu Sheikh, kwa sababu si ni sadaka Sheikh, mpende zake Sheikh, wala usianze kumdhania mambo ambayo sio mazuri. Kwa hiyo ukiangalia kuna mambo machafu mengi tunayafanya leo, hatutaki kusamehewa kwa sababu ya kuogopa tu ile saumu ya siku ya Arafa. Tufunge ile siku, ina ubora mkubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi ambayo nilioisoma imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 1162. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi Abi Daud, utaipata kwa nambari 2425. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi, wasuila an saumi yaumi Arafata, siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa kutokamana na kufunga hii siku ya Arafa. Faqala sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, yukaffiru sanata almadiyata, hii saumi ya Arafa inafuta dhambi za mwaka uliopita, walbaqiyata, na ule mwaka ambao mtu yuko ndani yake. Dhambi za mwaka mzima Sheikh zinafutwa uliopita, na mwaka ambao uko ndani pia dhambi zako unafutiwa. Hadithi imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 1162. Waqala aljumhur, na wamesema maulama, hadha khasun bisighar, hizi dhambi zinazofutwa ni maalum ambazo ni dhambi ndogo. Tuelewane Kiswahili eh? Usijekuwa huko umembananiza mtoto wa watu jana umezini huko, ukitegemea siku ya Arafa ukifunga ile dhambi imefanya nini? Imesamehewa. Wala usije ukadhani umekula riba mwaka mzima ukasema hiyo siku ukifunga Mwenyezi Mungu amekusamehe. Hakuna Sheikh. Madhambi haya ambayo kwamba yanayofutwa ni yale madhambi madogo madogo. Walkabairu, na yale madhambi makubwa, tukafaru bitaubati, yanafutwa kwa kutubia. Tusidanganyane, madhambi makubwa ni sharti utubie amama Allah, lakini yale madhambi madogo yanafutwa tena kwa ibada tofauti tofauti. Sheikh, wacha hiyo siku ya Arafa, hata ile siku ambayo kwamba unaamua kutawadha nyumbani, udhu wako wa swala, lengo lako unakuja msikitini kuswali, wallahi hatua unaoinua ya kwanza wapandishwa daraja, hatua ya pili wafutiwa dhambi zako. Lakini haya hatuyajui sisi. Mtu anatoka alikotoka anakuja msikitini, hakuna nini? Hakuna maji. Akifika anaanza kuteta, mambo gani ya Sheikh? Msikiti mkubwa maji hauna Sheikh, mtihani mkubwa tu Sheikh. Kwani ubora wewe huutaki? Tawadhia nyumbani, uliweka mfanyakazi wako hapa. Na shekhe, wafanyakazi wa misikiti kwa kujitolea shekhe wanateseka kweli kweli shekhe. Wakati mmoja nakumbuka nikiwa imamu sehemu fulani, sihitaji ile sehemu, huwa kuna upepo mwingi sana. Sasa yale makaratasi huwa yanaletwa letwa na ule upepo pale. Basi akaja bwana mmoja hivi, taimu ya dhuhuri shekhe, makaratasi yamejaa pale, anaanza kuteta shekhe, mambo gani haya? Hawa wafanyakazi wameandikwa kwa kazi gani bwana? Huu ni ujinga na upumbavu, pesa zinakwenda bure shekhe, angalia msikiti mchafu. Anayeambiwa maneno hayo ajua ni nani? Ni muadhin wa msikiti. Muadhini naye zake alikuwa hazisomi akili zamsaidia mwenyewe. Akamwambia, sikiliza mzee, kama kweli wamfata Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume aliingia kwenye msikiti ambao ni bora kuliko msikiti huu, akakuta kohozi kwenye ukuta, akalikwangua Mtume akalitoa akalitupa. Kisha akawaelimisha watu ya kwamba hii nyumba ni kwa ajili ya ibada, si kwa ajili ya mambo haya ya uchafu. Leo wewe unakuwaje kama kweli wampenda Mtume na kumfata Mtume? Umekuta uchafu, badala ya kushika fagio ufagie upate thawabu, unaanza kuteta. Sasa lau kama ndugu yangu wataka ubora na fadhila, tawadhia nyumbani. Kila ukija dhambi zako zinafutwa, zile ndogo ndogo, hatua yako ile nyingine inainua nini? Daraja yako. Kwa hiyo siku ya Arafa, zile dhambi ambazo kwamba zinazofutwa ndugu zangu, za mwaka uliopita na mwaka unaokuja, au mwaka uliopita na mwaka ambao uliopo ndani, ni dhambi ndogo ndogo, sio dhambi kubwa. Usiende ukenda kudanganya watu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, kulingana na wakati ningependa niangalie ubora mmoja, kisha yaliyobakia insha Allahu taala kwa uwezo wake Allah mtakuja kuyapata kwa wenzangu ambao watakaokuja, ima siku ya Eid au siku nyingine insha Allahu taala. Aktharu du'ai nabii sallallahu alayhi wasallam bi Arafa, wingi wa dua ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akileta ilikuwa ni siku ya Arafa. Yani siku ya Arafa Mtume alikuwa analeta dua kwa wingi. Ala almuslimi, ni juu ya Muislamu, ayukbila ala Allah jalla wa ala, amwelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa ya'khudha bi dhikri llahi fi yaumi Arafata, na afanye jambo la kumtaja Allah katika siku ile ya Arafa. Kama kana nabiyu sallallahu alayhi wasallama, kama alivyokuwa Mtume rehma na amani zimshukie yeye, indama qal, pindi aliposema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Haya ndiyo maneno ambayo siku ya Arafa Mtume sallallahu alayhi wasallama anayakariri, anayarudia, ulimi wake hauachi kuyataja maneno haya. Mimi na wewe maneno haya siku ya Arafa tunatakiwa tuwe tunayataja mara kwa mara. Wewe unayaona ni maneno mepesi, lakini maana yake ni nzito mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa mola huyo mmoja ambaye yuko peke yake, la sharika lahu, hana mshirika wake katika uungu wake. Lahul mulku, ni wake yeye ufalme, walahul hamdu, na ni yake yeye kuhimidiwa, wa huwa ala kulli shay'in qadir, na juu ya kila kitu yeye ndiyo muweza. Kwa hiyo haya maneno mimi na wewe katika siku ya Arafa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitujalia kuipata, tunatakiwa haya maneno tuwe tutayakariri mara kwa mara kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fahadha khairun ma yuqalu fi yaumi Arafata, haya ndiyo maneno ya kheri ambayo yanatakiwa yatajwe na kusomwa katika hiyo siku ya Arafa. Wapenzi katika imani, hadithi hii imepokewa na At-Tirmidhi kwa nambari 3585. Sheikh Albani amesahihisha hadithi hii fi silsilati sahiha kwa nambari 1103. Wapenzi katika imani, kulingana na wakati ambao nimeambiwa, naona tayari nimekula dakika za watu, lakini wasia wangu katika hii siku ya Arafa, Sio siku ambayo watu watakiwa wajitayarishe na mambo ya Idi. Kila mmoja sasa hivi anatafuta kanzu, sio? Na ni katika sunna utafute kanzu ambayo safi, utafute vazi ambalo safi, ile siku ya Idi ufanye nini? Uingie nalo katika viwanja vya Idi. Sio uende na nguo ambazo kwamba zatisha shekhe, nguo ambazo hata safari huwezi kwenda nazo. Kuna baadhi ya watu wanakuambia bwana, si ni muda mfupi tu shekhe, haina shida, basi wacha ili tambara langu nitaingia nalo pale, nitapiga tu raka zangu mbili, basi baada ya hapo nitashika njia nende zangu. Hapana. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika siku hii alikuwa akiagizia nguo ambayo kwamba ni mpya anavaa kwa ajili ya siku ya Eid. Wewe unashindwa nini? Kanzu tu nyeupe ambayo nzuri, wacha hata isiwe kanzu, basi liwe vazi ambalo kwamba ni zuri, we mwenyewe ukilivaa unapendeza mbele ya watu. Unatakiwa vazi lile ndo uje nalo katika viwanja vya Idi. Usije shekhe watoka nyumbani wanuka makwapa shekhe. Na Nairobi hii ilivyokuwa na baridi shekhe, wengi huwa alfajiri hawaogi. Ni kweli si kweli? Hawaogi, huo ndo ukweli shekhe. Huwa zinaoshwa sehemu nyeti, mnazijua nyinyi. Makwapa maana huwa ndo yanatengeneza uvundo, sio? Na shingo huwa kuna ile mistari ya uchafu ule, alafu na huko Sodoma na Gomora huko. Akishaosha basi anatawadha, wamkuta kwenye viwanja vya nini? Hii ni makosa shekhe. Watu wanatakiwa siku ya Eid wafanye nini? Waweze kuoga. Wapenzi katika imani, siku ya Arafa ni siku muhimu ambayo ni kesho. Kesho ndo watu wanasimama Arafa. Kesho ndo watu wanasimama Arafa. Sasa kama wewe una Arafa yako huku Kenya, basi inshallah funga kesho kutwa. Hakuna mtu ambaye anayekukataza. Funga kesho kutwa. Lakini kama unahitaji zile fadhila na ubora, basi inshallah ile siku ambayo watu wako kwenye viwanja vya Arafa, wewe ndio utakiwa ufanye nini? Ufunge. Tumeelewana Kiswahili eh? Kama wewe msimamo wako ni Jumapili ndio Arafa, haya bwana, kama una Arafa yako huku bwana, mimi sina tatizo shekhe. Usije ukasema yule shekhe yule shekhe yule shekhe. Mimi najua kuna misimamo mbalimbali. Wewe simama na msimamo wako na wengine wasimame na misimamo yao inshallah. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma lil khulafai al arba minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa sairi sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wa ansur juyushaka al-muslimin. Aqim as-salah.